الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا ورسولنا من الشاهدين والشاكرين والذاكرين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا ودفع بلياتنا. اللهم نور به قلوبنا وأبصارنا وألسنتنا. اللهم ارزقنا تلاوته في آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف به مرضانا ومرضى المسلمين، وعافي به مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم به موتانا وموتى المسلمين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الأصلية والرتبة العلية والدرجة العلية والرتبة السنية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، ويصلي ويسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه إلى يوم الدين. أما بعد، وبقوله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فما لهم لا يؤمنون. Fama lahum, wanani hao, ail kuffar. Mwenye Jalalaini atuambia hao makafiri, la yu'minuna, hawataki kuamini haki, wamekata tamaa kuwa na imani. Wa idha quria alaihimul Qur'anu, na zamani wanaposomewa Qur'ani, la yasjuduna, kwa maana hawataki kuamini. Yakhdhauna bi an yu'minu bihi li'ijazihi, yani kuamini ile miujiza iliyoko kwenye Qur'ani. La yasjuduna, kuwa hawataki kuamini. La yasjuduna pia ina maana pia hawataki kusujudu kwa unyenyekevu. Bali alladhina kafaru, bali wale ambao kwamba waliokufuru kwamba kuna kufufuliwa na mambo mengine ya akhira. Bali alladhina kafaru yukadhibuna, ni wenye kukanusha vitu hivyo. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, bima yuuna yajma'una fi suhufihim min al-kufri at-takdhibi wa amali su. Ina yuuna waweza kufasiri yale waliokusanya katika matendo yao kwenye zile kurasa zao, lakini pia yuuna ni kama mfano yatokamana na wi'a. Mwenyezi Mungu ajua yale walioyaficha katika nyoyo zao, waliofanya kwamba ni siri katika matendo yao yakiwa ni maovu. Mwenyezi Mungu ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu ajua khiana za macho, ajua nyoyo zetu zimeficha amali gani, au moyo wako umeficha siri gani. Mwenyezi Mungu ajua, huwezi kumficha Mwenyezi Mungu.
Fabashirhum biadhabin alim, wapeni bishara, wape bishara, aambiwa Mtume, kwa adhabu ambayo kwamba yenye iliyokuwa kali isiyokatika. Illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihati, wakafanya na mema, lahum ajrun ghairu mamnun, wanayo wao malipo yasiyokatika, yani ya kudumu. Hizi ndizo aya za leo na ndiyo mwisho wa hii sura ya Inshiqaq. Leo tuimaliza Inshiqaq. Narudia kwa mara ya mwisho hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya za leo, fala fama lahum, wanani hao, la yu'minuna, hawataki kuamini. Wa idha quria alaihimul qur'anu, na zamani wanaposomewa ile Qur'ani, la yasjuduna ay la yakhda'una bi an yu'minu bihi li'ijazihi. Mwenye Jalalaini atuambia manake hawataki kunyenyekea kusujudu au kusujudu kwa vitendo au kuinyenyekea Qur'ani, kuiheshimu Qur'ani, kuikubali Qur'ani, hawataki. La yasjuduna bali alladhina kafaru, bali wale ambao kwamba waliokufuru, yukadhibuna, hukanusha akhira na mengineo. Isikia kufar ni wale watu ambao kwamba wao wamekanusha kuna kufufuliwa, kuna akhira, ile la tarkabunna tabaqan an tabaq, yale mapito atakayopita wao wakanusha, wao wasema hakuna zitu kama hizo. Wallahu a'lamu, na hakika Mwenyezi Mungu ajua, na Mwenyezi Mungu ajua. Wallahu a'lamu, na Mola ajua, bima yuuna, yale ambayo kwamba yaliyofitamana ndani ya nyoyo zao, yaliyobebwa ndani ya nyoyo, kwa maana ya wiaa, kama chombo kilichosita vitu. Fabashiruhum, wape bishara Mtume Muhammad, biadhabin alim, kwa adhabu kali ambayo kwamba isiyo katika. Illa alladhina amanu, aya ya mwisho hii, isipokuwa wale ambao kwamba walioamini, waamilu salihati, wakatenda na mema, lahum ajrun, watu hao watakuwa wanayo malipo ghairu mamnun, yasiyopunguzwa au kukatika, malipo endelevu. Hizi ndizo aya zetu za leo. Nakumbuka jana tulizifasiri aya fala uksimu bishafaqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukumbushia aya zetu za jana asema fala uksimu bishafaqi, yani naapa kwa lile wingu jekundu. Tukaeleza jana ashafaq, wingu lekundu ni lile wakati wa magharibi huingia lile wingu lekundu, na likiingia wakati wa magharibi huwa liko upande wa mashariki, ule wekundu hudhihiri. Maana yake ikiwa mashariki, sehemu inaozama jua ndo hudhihiri ule wekundu, isfirar, ule umandano ule ndo shafaq. Basi ujue upande wa magharibi huku kunakuwa kweupe ukiangalia juu, huku mashariki kunakozama jua kunakuwa na ile isfirar, ule umandano ule, rangi ya njano ile kwenye anga, na huku magharibi kunakuwa na weupe kwenye anga ukiangalia. Kwa hiyo waktu shafaqi tukaeleza ni wakati gani? Ni wakati wa magharibi. Magharibi, wakati wa kuftari tukaeleza ni wakati gani? Ni wakati ule ambao kwamba ule mkate wa jua unapokuwa umezama wote, hauonekani tena, ushazama tena wote. Baada ya kuzama wote, ongeza daraja moja, yani ukishazama ule mkate wa jua wote, ongeza daraja moja. Katika elimu ya miqati, kuongeza daraja maanake ni dakika 4. Sijui utafahamiana jamani? Ongeza zile dakika 4 baada ya kuzama tu lile jua, ongeza dakika 4, muda wa kuftari tayari, muda wa adhana ya magharibi tayari.
Lakini tukaeleza na alfajiri, sababu hapa Mwenyezi Mungu anataja shafaq, akataja na usiku wal laili. Tukaeleza na alfajiri. Alfajiri huingia wakati gani? Kesho kwa mfano, jua kwa siku ya kesho litatokeza saa 12 kamili. Tushajua jua litatoka saa 12 kamili. Idhan tunataka kuijua alfajiri itaingia saa ngapi? Punguza lisali moja na dakika 20, yani rudi nyuma 12 kamili, si ndio yaingia jua latoka. Tumpiga mfano huo, jua si latoka 12 kamili, basi rudi jisaji moja mpaka 11, punguza tena na dakika 20, 10 na dakika 40. Hapo ndo alfajiri hufanya nini? Kwa lisaa na dakika 20. Ile jua kama litatoka saa 1, basi lisaa na dakika 20 ndio alfajiri. Si tuelewana jamani vizuri? Na ndio utaona wakati mwingine watu alfajiri huswali dakika 20, 11, huadhiniwa mara nyingine na dakika 5 au kamili. Na wakati wa kula daku, wakati wa kula daku ikiwa itakuwa alfajiri yaingia saa 10 na robo na dakika 40, 10 na dakika 40 ndo wakati wa adhana ya alfajiri, ndo alfajiri imeingia, basi punguza robo saa, ndo mwisho wa kula. Punguza robo saa na dakika 40, rudi nyuma, punguza robo saa. Ikiwa ni dakika 40, ukipunguza robo saa, maanake utarudi mpaka na nusu, dakika 10, 25, umepunguza robo saa mpaka 24, punguza dakika 16. Na dakika 16 ulamai wakapiga hesabu mpaka ulamai wakasema upunguze dakika 16. Wameshapiga hesabu zao, ndo ile ile yule sahaba alioulizwa mwisho kula daku ni wakati gani? Akajibu akasema ni kadri ya baina ya adhana na kula daku, ni kadri ya baina ya iqama na kula daku kadri ya aya 50. Sasa ukikadiria utaona ni aya 50. Umeelewana vizuri ya? Marhaba. Tukaeleza na vile vile Mwenyezi Mungu baada ya kutaja ashafaq, ili wingu jekundu, na tukaeleza kwenye masala ya wingu jekundu, tukaeleza pia kuwa kunao watu ambao kwamba ule mkate ukishazama wa jua wao huongeza daraja 4, huongeza. Sisi si tuongeza daraja moja Ahlusunna wal Jamaa, wao huongeza daraja 3 afwan, ambao nani? Mashia. Kama sisi tumeongeza dakika 4, wao huongeza daraja 3, make wao huongeza dakika 12. Na hapo ndo utapata maana ile aya atimu siyama ila al-layl, katika aya nyingine hata yatabayana alkhaytu al-abyad min alkhayti aswad min al-layl, yani mpaka mubainikiwe huu ni mwanga sasa umeingia wa alfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja ashafaq akataja wal-layli wama wasaq. Jana haya yote tuliyazungumza. Al-layl, kuna al-layl, kuna laila, kisha kuna lailatan. Al-layli inayoanza na alifu na lamu ni ya istighraq, manake kuingia kila kitu usiku mzima, muda wote, haubakishwi kitu, kuanzia maghrib mpaka alfajiri. Ukiona al-layli imekuja kwa alifu na lamu, manake alifu na lamu manake ni ya istighraq kwenye lugha, hakubakishwi kitu, masaa yote usiku yataingia. Kwa hiyo wal-laili wama wasaq, al-layl ni usiku mzima, lailan ni baadhi ya usiku. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Laylan, kama aya hiyo inazungumzia Isra na Miraji. Mwenyezi Mungu azungumza masala ya Isra hayo kwamba alimtoa Lailan ni kipande cha usiku, ikiwa ni dakika 5, ikiwa ni dakika 10, ikiwa ni robo saa, ikiwa nusu saa. Ukisema lailan ni yaweza kubali kokote pale, ikiwa ni nusu saa, ikiwa ni nusu usiku, robo usiku. Kwa ufupi ni baadhi katika ule usiku. Lailan ikija hivyo, ikija lailata, inna anzalna fi laila alqadri, lailatal qadri, lailatul qadri. Ile laila kwa te manake huja vipi? Inna anzalnahu fi lailatil qadri. Ile laila kwa te, madamu imeingia te, maana yake ni usiku kwa fukahai uliokuwa ambao kwamba ni mmoja. Lakini tukaeleza jana kwa fukahai laila huingia vipi laila, tukaeleza fukahai wakaeleza laila kuna wahdatul ufuq. Fukahai watueleza tuambia kuna usiku wanaoungana kwa ule usiku, washirikiana kwa ule usiku. Madamu Saudia wao usiku wao utaingia, tukapishana nao kidogo kwenye usiku, basi tayari tushashirikiana. Ndio kuna watu funga yao hufuata wale wanaoshirikiana nao kwa usiku. Mathalan Tanzania na Canada. Canada lau sisi Tanzania tutakuwa bado masaa mawili kuingia asubuhi, Canada ndio yuanza kule usiku wake, ndio aanza ule usiku kwake. Ikawa tumepishana kwa masaa mingi, si bado masaa mawili tu tutoke kwenye usiku. Madamu tumeshirikiana naye kwenye usiku hata kwa uchache, basi akiona mwezi Canada na sisi tutafunga huko. Ndo wale wanaofuata mwezi wa mbali, yaitwa wahdatul ufuq. Hakuna mwezi uitao wa kimataifa katika kanuni za kifiqhi, hakuna. Ni mwezi wa mbali, lakini muwe na wahdatul ufuq, yani iwe usiku wa yule unayemfuata umeshirikiana naye walau kwa uchache katika ule usiku. Hata kama usiku mmehtilafiana sana, wewe umeupata kidogo katika ule usiku, hiyo huitwa wahdatul ufuq. Kwa hiyo wao wahesabu tarehe ni moja kwa wale wenye wahdatul ufuq. Akiuona Saudia, madamu tumeshiriki usiku pamoja, kwao ni usiku, sisi ni usiku, tayari ngoma. Na wengine wametofautiana mpaka masaa 12 na zaidi baadhi ya nchi, kwa maana wengine wakiwa usiku kwao wengine watakuwa ni mchana. Sasa endapo itakuwa namna hiyo, inakuwaje? Tuchukue mfano mmoja tu, tuchukue mfano mmoja, tuate hawa wenye usiku wa kufanana, tutukue wale ambao kwamba kwao ni usiku tu, hawana mchana, North Pole. Unajua hii ardhi ina mduara namna hii, si tuko kati. Kuna watu kwenye huu mduara wa ardhi wao wako chini, wale walioko chini wao hupata usiku tu, hawapati jua la mchana. Jana tulieleza. Na kama ulivyo mduara wa yai, kuna upande mwingine ni mwembamba, wako juu wengine, wao wapata mwanga tu wa jua, hawapati. Lakini ni nchi zenye baridi zile. Hata ukinini kwenye simu kitafuta, utaona kuna nchi ambazo zaweza kaa miezi 7, miezi 10 hawaupati usiku mpaka baada ya miezi kadhaa. Nchi ile hukumu yao ni vipi katika funga? Hawana usiku eti. Na kukaulizwa suala jana ya kuwa je, wale wasiokuwa na usiku watafunga vipi? Wataangalia nchi jirani, nchi waliopakana nao jirani, basi watakadiria kwa kufuata nchi jirani, au watakadiria kwa masaa. Maana baada ya alfajiri mpaka dhuhuri masaa 6, baada ya masaa 6 sala ya dhuhuri, hata sala yao. Baada ya masaa 3 ni alasri, baada ya masaa 3 ni maghrib, baada ya lisali 1:15 ni isha. Watakadiria hivyo. Na kuftari pia takadiria. Ukishakadiria hivyo masaa ya sala, maana ushajua muda wa kuftari. Nafikiri tumeelewana uzuri eh? Watakadiria funga, watafunga na wataishi kwa kukadiria. Kuna suala lingine hutokeza hapa. Alkaaba kwao iko chini hawa, iko chini ya maguu yao.
Wataielekea vipi Alkaaba na iko chini ya miguu yao? Qad nara, Mwenyezi Mungu ambaye Mtume, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, twaona Muhammad kwamba wewe wageuza geuza uso wako kuelekea mbinguni. Sababu kuu ataka kibla unachokitaka, falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, tutakuelekezea hicho kibla unachokitaka, fawalli wajhaka shatara almasjidil haram, elekeza uso wako kwenye Alkaaba. Kwa kibla chetu sisi ni Alkaaba. Sasa suala, yeye yuko juu, Alkaaba iko chini ya miguu yake, ataweza vipi kuielekea kama kibla chake? Marhaba. Huyo hukumu yake atatukua kitu ambacho kwamba ni dhiraa tatu, dhiraa tatu, kitu chenye ukubwa wa dhiraa tatu atakisimamisha mbele yake, kile ndo kitakuwa badali ya kibla yake, itakuwa ni sawasawa naloelekea Alkaaba. Yule aliyoko chini ya Alkaaba iko juu ya kichwa chake, ataielekea vipi? Naye atafanya hivyo hivyo. Kitu tumeelewana uzuri eh? Ulama wameuzungumza hunu usiku. Idhan tukija kwenye Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, je, watakuwa wote wameipata Lailatul Qadri? Lailatul Qadri ya dunia nzima ni moja? Hapa pana mvutano mkubwa baina ulama. Je, yawezekana watu wakawa na usiku wa Lailatul Qadri ikawa ni mmoja ule ule? Kwa sababu wengine kwao ni mtana, wengine kwao, lakini haitoki nje ya masaa 24, wako ndani ya siku moja. Ikiwa hawa itakuwa kwao ni usiku, basi hawa ni mtana, usiku wa hawa ni mtana wa hawa, ndani ya siku ile ile, hawatokhtilafiana zaidi ya masaa 20, hawatoki nje ya masaa 24. Idhan Lailatul Qadri ndani ya siku, usiku ule ule, usiku ni mmoja, wahesabiwa ni mmoja kwa sababu wa siku moja. Falasifa wao wakataa, ulama falsafa sema, bwana, ila suala gumu sana, masala ya Lailatul Qadri ni suala gumu. Falasifa wasema kwao ibada yoyote ina kamia, kaifia, zamania. Kwa ulama falsafa, yani ibada lazima iwe na kamia, idadi, masaa mangapi ile ibada kufanywa. Kwa mfano kama ni swala, kuna alasri ni saa 10, idadi kamia rakaa zake ni 4, kamia ni zile rakaa. Adhuhuri rakaa zake ni 4, alfajiri ni 2, zile huitwa kamia. Ibada huwa na kamia, kisha huwa na kaifia, namna ya kuswali ile swala, kurukuu, kusujudu, hakadha, kaifia. Kisha kuna zamania, ina wakati, alasiri saa 10, magharibi saa kadhaa, wa hakadha. Kwa hiyo ibada lazima iwe na kamia, kaifia, zamania, lazima iwe na zitu zitatu. Ndio maana tuwaambia wale, na hii kwa wanazuoni wasema hivyo, wale wanaofuata kule Saudia katika masala ya Idi mathalan, je, mmediriki hizi zitu zote? Mmepata kamia, kaifia na zamania? Ibada ina mafungamano pia na zamani. Mwezi 9 mathalan ndio funga ya Arafa, mwezi 10 ndio Idi, walfajiri wa layali ashr. Mwenyezi Mungu anataja masiku 10. Haya ni masala ambayo ndani yana mambo mengi tu ya wate. Mwenyezi Mungu akataja walaili wama wasaq, usiku. Usiku bwana ndio wenye kukusanya watu, wanyama hupumzika usiku, binadamu hupumzika usiku, kila kitu kikipatikana usiku wake ndio hupatikana utulivu wa kile kitu. Subhanallah. Idhan usiku una siri kubwa sana. Wasaq manake hukusanya. Walqamari idha tasaq, na mwezi unapokamilika ukajaa ile nuru yake. Jana tulieleza Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka 15, ukifika katikati pale ya mwezi utaona ule mwezi ujao na nuru kubwa, ukamilika ule mwezi. Yale masiku meupe yale tukaikiwafunga, mwezi ung'aa kweli kweli katika masiku yake. Ule mwanga wa mabaharia wakienda kuvua, jana tulieleza, samaki huwa hushtuka haraka sana kwamba kuna kitu kibaya chaja kwa ajili ya ule mwanga. Kwa lile giza lina faida yake, mwanga una faida zake, kama vile kwa samaki tulivyoelezwa, wa hakadha. Kila kitu Mwenyezi Mungu anachokitaja kina maana kubwa sana ndani ya Qur'an. Subhanallah, yote ayataja Mwenyezi Mungu haya, ataka kutuambia nini? Baada ya kuona kwamba nawatajia haya, lakini nataka la tarkabunna tabaqan an tabaq, nataka kuambia wanadamu watapita hatua hili, kisha watafuata hatua nyingine, kisha yani alizaliwa akakua, akatambaa, akaketi, akakua, atakana muabudu Mungu, kuna kufa, kuna kufufuliwa, kisha kuna akhira, malipo siku ya Kiyama. Baada ya kumweleza kwamba ana marahil mwanadamu atapitia, na mfano halisi wa kukubali kwamba utapitia kifo, utapitia kufufuliwa, ni haya maisha unayoishi leo, mzima, kesho mgonjwa, au leo mgonjwa, kesho mzima. Haya ni daraja wapitia hizi za kukuonesha kwamba kumbe wewe ulikuwa mdogo ukawa mkubwa. Ni marahil ya kuonesha kumbe wewe kuna daraja wapitia, na hata huko akhera ni katika daraja utakazopitia. Mwenyezi Mungu baada ya kutuambia la tarkabunna tabaqan an tabaq, alitaja masala ya jua, masala ya jua kuzama kama ya shafaq alivyosema fala uqsimu bishafaq, na zote hizi hapo hizi, wallaili wama wasaka, hapa na usiku unaokusanya mengi, walqamari idha tasaka, hapa na jua. Kaeleza ukubwa na ukubwa wa Mwenyezi Mungu utaujua kupitia hivi vitu, uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hapa ndo utajua Mwenyezi Mungu ni muweza kiasi gani. Idhan sasa kupitia hivi vitu, ukubwa wake na maumbile yake alivyoumba vitu vikubwa na anavyoviendesha, basi na wewe mwanadamu utapitia stage hiyo. Ndio baada ya kuonesha ule ukubwa wa maumbile yake, vitu alivyoviumba, ukajua ukubwa wake na anavyoviendesha na vinavyokwenda kwa ajabu na elimu kubwa na siri kubwa na faida kubwa inayopatikana ndani yake, kisha ndo akakurejesha kwenye lengo la kutaka kukwambia, bwana, nimekueleza haya, lengo langu bwana, wewe utakuja kufa, na tarkabunna tabaqan an tabaq. Maanake nyinyi si mwakataa kufufuliwa Makureshi na makafiri, si mwakataa kuna hisabu, fama lahum la yu'minun. Angalia Mwenyezi Mungu asema, baada ya kuambia akawatajia miujiza yake hiyo mikubwa, viumbe vyake hivyo na faida zake kubwa, kisha akaja akataja na mtapitia marahil, daraja zile, kisha akaja fama lahum la yu'minun. Wana nini hawa watakuwa? Yani maana yake fama lahum la yu'minuna, kuna nafia kukanusha, maanake hawa wameshakufuru, wameshakuwa ile kufuru yenyewe, hawataamini tena. Na hiyo ni stage ya hatari sana. Tuliwahi kuieleza siku moja, unapokuwa unafanya madhambi, unafanya madhambi, unafanya madhambi, ule moyo wako unakwenda unajaa weusi, nukta nyeusi zile, vitone vyeusi, mpaka moyo unajaa, unakuwa unamwaika kwa yale madhambi. Mwisho inakuwa ni kama muhuri umejipiga kwa ule weusi wa madhambi uliyofanya. Matokeo yake ndugu zangu, unakuwa wewe tena khatama Allahu ala qulubi, moyo wako tena ushajipiga muhuri, ushakuwa ni ile kufuru yenyewe. Na ndio maana tuliwahi kueleza siku moja kwamba hata yule mtoto wa Nabii Nuh, Mwenyezi Mungu akusema innahu waladun ghairu salih, huyu si mtoto mwema. Mwenyezi Mungu alisema innahu amalun ghairu salih, yule mtoto ni amali mbovu, yeye ni amali, yeye mwenyewe ni amali, maki imeenda afanya yale maovu mpaka imekuwa iko ndani ya damu yake, mishipa yake, hawezi tena kuwata. Yeye mwenyewe amekuwa ndo ile amali mbovu, ndio hiyo amekuwa kufuru sasa, hawezi tena kubadilika. Inatakikana kila katika maisha yako ukiishi, Upime yale madhambi yako unayoyafanya, yakikithiri sana ndio hufikia hali hiyo, mwisho ukawa wewe tena hakuna namna tena, ushaingia kwenye yani kama ni taa nyekundu, danger ile, utoboi tena wewe ushakuwa ndio ule kufuru yenyewe, yani yale madhambi yenyewe ni umekuwa wewe sasa, huwezi tena kuyawata wala hufikiri tena kufanya mema. Angalia kama kina Abu Lahab, kina Abu Jahal, wale wamekuwa kufuru, wamekuwa ndio ule ukafiri wenyewe. Kila akiamka wao wafikiria kumfanyia uovu Mtume, kila akiamka wafikiria wao kumfanyia ubaya Uislamu, kila akiamka wapanga wao. Hata siku moja huyo Abu Lahab, Abu Jahal aliwahi kumpangia tili Mtume. Ilikuwa kila siku akimwekea kinyesi Mtume, yani choo kwenye mlango wa nyumba yake. Katika riwaya sema ndiani, akimwekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mtume akipita akikanyaga, mara nyingine akiona akiweka pembeni, kila akiona kile choo Mtume akawa weka pembeni, mpaka mwisho akazoea sehemu fulani kuwekwa choo, akawa upita akichukua akiweka pembeni, ili wapita ndia wasikanyage kile choo. Uwekewa mara nyingine miba. Abu Jahali kazi yake. Sasa siku hiyo akakaa akafikiria, akasema ili ni muweze bwana, leo siweki. Akiona sikuweka atakuja kunitembelea, atajua na yuwajua kama Mtume yuwajua yeye ndo mwenye kumwekea. Basi siku hiyo hakuweka, afa akajitia na homa kali kwa nyumbani. Alichokifanya yeye, alitimba simo kubwa sana pale mlangoni, kisha akaweka kama sampuli ya boksi hivi, akaweka na mtanga kwa juu, akaweka kitu yani kwa juu, kisha akafunika na mtanga ili Mtume asiue kama kuna shimo pale, akia atumbukie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alijua atakuya tu kuja kumtembelea, madamu atasikia naumwa atakuya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli akasikia, kamuulizia, maana ajua ni Abu Jahali mwenye kumwekea kile choo. Jamani, fulani wapi, mbona onekana? Kaambiwa yuaumwa ya Rasulullah. Hivyo Mtume akafunga safari kwenda kumtembelea, ni mgonjwa tena, ili ile zawadi anayomwekea kila siku ameikosa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kuikosa ile zawadi anayowekewa, akaona mtembelee Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kukaribia pale nyumbani kwa Abu Jahl, Jibrili akaya ambia Rasulullah, geuka, bwana ankupangia tili kubwa sana, geuka, usisogee, usisogee zaidi ya hapo. Na alikuwa ashakaribia mlangoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahl akamwona Mtume yule ashakaribia kwenye shimo, Mtume akageuka ondoka zake. Abu Jahali alipomuona ashakaribia hakufuatilia tena, akaanza kurukaruka kwa furaha. Kumbe Mtume ashageuka yarudi zake. Ile kurukaruka kwake kwa furaha, kitahamaki ametumbukia yeye kwenye pesa. Sasa ikawa kazi, shimo ndefu kwelikweli lilotimbwa, atatoka yeye. Ikabidi aje jamaa, leteni kamba. Kila kukiwekwa kamba bwana wapi, kila kukirushwa kamba wapi. Kaambia sikizani, hapa mwezi kunitoa mimi mpaka aje Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ndo peke yake atakayenitoa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi kufika pale akamuuliza, je, nikikutoa utauamini Uislamu wewe? Utatamka shahada? Akamlia kiapo kwamba atatamka shahada. Akamwambia tena Abu Jahali Mtume, utauamini Uislamu? Akamwambia kweli nitatamka shahada. Akamwambia tena utauamini Uislamu? Akamwambia Rasulullah, nitaamini mimi. Fama lahum la yu'minun, aya tu leo. Wanani hao? Kwa nini hawataki kuamini? Maanake wameshakatiwa tamaa kwenye kuamini hao, wameshakuwa ndio ukafiri wenyewe. Mtume alinyosha mkono, wajua lile shimo lilikuwa refu mno. Basi Mtume alinyosha mkono, Abu Jahal alikuwa ndani kule, haukuonekana urefu wa ule mkono wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Na ndio moja katika miujiza yaliyoandikwa katika vitabu za tarikhi ni hiyo, akamtoa Abu Jahal katika lile shimo. Aliweka ahadi kwamba atasilimu akitolewa. Alivyotolewa ambia, haya bwana, kubali bwana. Akamwambia Muhammad, wewe kwa uchawi nani akujue? Akamwambia lakini si ulisema nikikutoa? Akaambia kama kweli wewe ni mtume, nifanyia jambo moja tu, sasa hivi nitasilimu.
Nimekufanyia hili hujataka, nifanyia hili nitakalokuambia, nitasilimu sasa hivi. Halipi, nitaka mwezi ule upasuke pande mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nikifanya hivyo, akawakusanya na watu kukajaa, akifanya hivyo Muhammad tutamwamini. Manake hakuna uchawi wa kupasua mwezi pande mbili. Huyu Muhammad ni mchawi, na mkitaka kuamini kama kweli yeye si mchawi, ni mtumi, basi apasue ule mwezi pande mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabidi aanze kuswali, akamwambia Rabbi, sina uwezo huo mimi, wewe peke yako ndo mwenye uwezo huo. Ya Rabbi, ukilifanya hili basi hata kama hawatokubali, lakini nitaonekana ni mtume wa haki wa kweli. Basi Mwenyezi Mungu akakubali dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Qur'ani yatuambia kimekaribia kiyama na mwezi umepasuka pande mbili. Ukapasuka mwezi tokea wakati wa uhai wa Mtume, tuambiwa kimekaribia kiyama. Leo kuna karne ngapi zimepita? Kiyama kiko karibu mno, kiyama kiko karibu mno, na dalili nyingi za Masihu Dajjal kuwa yupo tayari bado kudhihiri zimeshaonekana, alama nyingi. Inshallah tutakuja kuzieleza siku zijazo. Hapa pametajwa masala ya iman, lakini pana kumbukumbu muhimu sana yatakiwa tuifahamu. Ndugu zangu, Sayyiduna Ali si wa Mashia peke yao, Sayyidina Ali wa Waislamu wote, Sayyidina Ali wa Waislamu wote ni katika masahaba wa Mtume waliofanya kazi kubwa sana, na kwa sababu tumekutana na siku ambayo kwamba ya matukio yanayomuhusu yeye tutayazungumza. Ikitokea tukakutana na matukio yanayomuhusu Sayyiduna Abu Bakr pia tutazungumza. Isiwe wanaomzungumza Mashia tu, na sisi tuna haki kama Masuni. Sayyidina Ali mwezi wa 19 Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba alopigwa upanga kwenye kichwa chake akiwa kwenye kibla. Ramadhani mwezi 19 ndio siku alifumuliwa kichwa chake kwa upanga, alipigwa upanga kwenye kichwa akatengeneza jeraha, kisha akafariki mwezi 21 Ramadhani. Sawa sawa jamani, eh? Aliyempiga upanga kama yule Saidina Ali alikuwa jina lake akiitwa nani? Ni Majusi, ni Majusi Abdurrahman ibn Muljim. Huyo ndiye aliyempiga Sayyidina Ali upanga kwenye kichwa chake. Kwa nini tumeingia katikati ya darsa tafsiri tukamweleza Sayyidina Ali? Tuzungumza masala ya iman. Mmoja katika maswahaba pia waliozungumzwa wenye imani kubwa Sayyidina Ali, na wengine pia wamesifiwa kwa imani kama kina Sayyidina Abubakar kutoa mali yao, lakini na Sayyidina Ali pia ameelezwa pia, ziko riwaya ambaye ndio huyo aliokufa katika masiku haya tuliyoko. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na inayozungumzia masala ya iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi ambayo kwamba watu waliokuja kutoka Yaman, na hii hadithi kwa katika Sahih Muslim, Bukhari na Muslim, Sahih Muslim na Tirmidhi, na ni riwaya sahihi, wamesahihisha wanazuoni hao. Kundi lilotoka Yaman lilokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye hadithi hii, al-imanu yamani wal hikmatu yamani, yani imani ya hawa watu wa Yemen, yani hawa watu wa Yemen wao ndio imani yenyewe, wao ndio imani yenyewe, na hawa watu wa Yemen wao ndio hikma yenyewe. Na mpaka leo ukaona ardhi ya Yemen uchipuka ulamai kama inavyozaa miti vile kwenye ardhi. Kuna ulamai kweli kweli huko Yemen uzaliwa kila leo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumza. Na hapa tuko katika aya fama lahum la yu'minuna. Kwa upande wa imani pia Saidina Ali ilikuwa usiulize, riwaya ni nyingi zilizomzungumza. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzungumza katika hadithi mashuhuri, la u'tiyanna rayata ghadan, wakati akiwa vitani, nafikiri ilikuwa ni vita vya Khaibar kama sijakosea. Mtume akasema nitampa bendera kesho, hakika nitampa bendera kesho. Baada ya zita kuwa kali, Mtume akasema kila wakipigana ikawa wazidiwa, Mtume akasema kesho hakika nitampa bendera mtu ambaye kwamba yuhibbu Allaha wa rasula, yuampenda Mungu na mtume. Huyo mtu ampenda Mungu na mtume, wa yuhibbuhu Allah wa rasula, na Mungu na mtume wake wampenda pia. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na Mungu na mtume wampenda yeye. Masahaba kila mtu akawa inua shingo atakateguliwa. Na semekana Sayyidina Ali akachelewa kuja, jamaa subiri, mtume angalia angalia, jamaa kila mtu ainua shingo yeye aonekane, mtume atafuta yuko wapi. Sayyidina Ali alikuwa umwa yale maradhi ya mato, akachelewa kufika siku hiyo. Basi mtume akamshiria Sayyidina Ali akampa ile bendera. Hii ni bishara ya kiimani. Fama lahum la yu'minun, hao makafiri wana nini hawataki kuamini? Lakini na kwa upande wa muumini kuna watu wao ndio ile imani yenyewe, kama hao masahaba walifikia daraja hawawezi tena kufa kando na imani, kama kina Sayyidina Ali na wengineo. Sayyidina Ali atuambia katika vita hivi vya Khaibar alitoka bwana aitwa Amr ibn Abdi Wudd. Huyo Amr ibn Abdi Wudd akaambia, jamani, nyinyi mwadai atakayepigwa akafa kwenye vita atakwenda peponi moja kwa moja. Nani yuko tayari kuitafuta hiyo pepo aje apambane na mimi? Na alikuwa ni shujaa la Kiyahudi hili, ilikuwa ni jitu la Kiyahudi lina afia na liko vizuri kweli kweli. Basi jamaa kimya, hakuna alionyesha mkono. Wakati huo ikawa Sayyidina Ali kijana kitoto, semekana na miaka 10 na kadhaa tu hivi na michache, 10 na michache, akanyosha mkono. Mtume akafanya kama hakumuona, akauliza mara pili Mtume, nani atamuinukia ule Amri watamba kule? Amri asema, nyinyi mwadai mkifa kwenye vita mwenda peponi, nani yuko tayari kidume hapo aitake hiyo pepo aje aifuate hapa, nimmalize aende peponi? Hakuna alionyesha mkono mara ya pili. Sayyidina Ali akanyosha tena, ni mtoto. Mtume akaona afanya kama hakumuona, akauliza mara ya tatu, kama ni yeye. Basi Mtume akamwambia ndoa, akamfunga kiemba chake, akamwambia, akamwombea Mungu, akamwambia nenda. Sayyidina Ali akaenda kupigana na yule bwana. Yule jamaa akaambiwa, nilijua mimi kabla ya vita, mimi bwana babako alikuwa rafiki yangu, lakini mimi ni shujaa kadha kadha, na kwa ile kwa aogopewa yule bwana. Sayyidina Ali akamwambia, bwana wewe usinitishe bwana, samati ni Ummi Haidar, mamangu siku zote na mimi aniita kisimba changu. Ni mtoto alikuwa wakati huo, bado umri mdogo, mama akiniita kisimba mimi, wewe utaniambia nini? Imani ilivyojaa. Fama lahum la yu'minun, wana nini hawa hawataki kuamini? Lakini kuna watu minal mu'minina rijalu, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi, watu wamemwamini Mungu na Mtume. Sayyidina Ali, ile imani yenyewe ni Sayyidina Ali. Angalia siku hiyo kukapiganwa hivyo vita baina Sayyidina Ali na huyo Amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, japo ulamai wasema sanadi yake ni dhaifu, lakini hadithi hii ni Mtume asema al-yawma, leo, baraza al-imanu kulli, yani umepigana ile imani yote, ila al-kufri au shirki kulli, yani kwenye ule ukafiri au kwenye ile shirki yote, imani yote imepigana na shirki yote. Lakini tukisema riwaya hii ni dhaifu, pia kuna riwaya nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vile vita walivyokwenda katika msafara waliokwenda wakapigana vile vita, baadaye kukazuka fitna, katengenezwa fitna juu ya Sayyidina Ali, baadhi yao wamtukie katika masahaba ndani wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno haya kuondoa ule tafaruku, kuondoa ile fitna, masahaba wasipigane wao kwa wao.
Akaambia la yuhibbuka illa mu'minun wala yabghadhuka illa munafiq, hatokupenda wewe isipokuwa mtu mwenye imani, hatokutukia wewe isipokuwa ni munafiki, mtu munafiki. Kwa hiyo Saidina Ali ndiye alikufa katika masiku kama haya ambao sisi ndo tuko katika mwezi wa Ramadhan. Alipigwa upanga mwezi 19 Ramadhani, akafariki mwezi 21, na alipigwa upanga akiwa kiblani, akiwa kwenye kibula cha msikiti. Kwa hiyo kuna watu ni ule ukafiri wenyewe, mtu amefanya maovu, amefanya maovu mpaka amekuwa ule uovu wenyewe ndio yeye, yani hawezi tena kuuata ule uovu, yale maovu hawezi tena. Mlevi yeye, mwizi yeye, kibaka yeye, mdhulumu watu yeye, kila sampuli ya maovu yeye, mzinzi yeye, hawezi mpaka imefika mahali sasa kuwata yale maovu, amekuwa alkufru, ndio ile alkufru yenyewe amekuwa yeye, ule ukafiri wenyewe amekuwa yeye, hawezi tena kuamini mtu. Ndo wale Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Lan yaghfira Allahu lahum. Wewe Mtume ukiwatakia istighfari uwatakie, usiwatakie istighfari kwa Mungu, Mungu hawezi kuwasamehe watu hao. Lan yaghfira Allahu lahum. Maanake kwa sababu gani? Hao wameshakuwa ndio ule ukafiri wenyewe, hawezi tena kuamini hao. Fama lahum la yu'minun, Mwenyezi Mungu atuambia wanani hao hawataki kuamini. Kwa hiyo kama kulivyokuwa na ukafiri ambao kwamba mtu hawezi tena kurudi, basi na vile vile kwenye iman kuna iman ambao kwamba mtu akiamini huwa ndo imani yenyewe, yani saa zote afikiria kufanya mema mpaka amefikia daraja ile imani yenyewe ndiyo yeye. Wako watu wa namna hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuata tuambia, wa idha quria alaihimul quranu la yasjudun. Aya hii ni tulisoma mwanzo tukasujudu hapo. Fuqaha watuambia panaposomwa aya hizi ziko 15 katika Qur'ani zinazotaja masala sijda, na inaposomwa wamehtilafiana ulama, wengine wanena utageuka tu kuelekea kibla na kusujudu, yaitwa sijda tilawa. Wengine wanena la, utasimama upige takbira ihram usujudu. Hii ikiwa wasoma kawaida. Ama ukiwa ndani ya swala, mathalan uko juu ndo umefunga swala, baada ya suratul Fatiha ukasoma sura, ikaja hii ni aya ina sijda tilawa, ina sijda, basi itabidi usujudu kwanza, kisha uinuke juu uendelee na sala yako. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Na hizi 15 zote kila ukiisoma ukiona kwenye msahafu lazima usujudu kwa madhehebu yote, isipokuwa kwa madhehebu ya Imam Shafi kuna moja tu ndio ukiisoma katika hizi 15 hutasujudu. Zote 14 utasujudu, moja yeye ndo Imam Shafi asema ukiona utasujudu. Ni ipi? Iko katika sura gani? Suratu Sad. Kuna suratu Sad, kuna sehemu ina sijda tilawa. Mwenyezi Mungu atuambia wa idha quria alaihimul Qur'anu la yasjudun, wakisomewa Qur'ani hawataki kusujudu, hawataki kunyenyekea, hawataki, manake washakata tamaa ya kuwa na imani. Na hata Qur'ani ukiwasomea watu hao washakuwa ndio kufuru yenyewe, hao hakuna kitu, kazi ya bure wakisomewa. Bali alladhina kafaru yukadhibun, bali hao waliokufuru. Angalia, endelea vile vile kutilia mkazo ya kuwa hawa wamekuwa kufuru wenyewe. Bali alladhina kafaru, bali hao waliokufuru, waliokuwa ndio hiyo kufuru yenyewe, yukadhibuna, kazi yao kukanusha. Wallahu a'lamu bima yu'un, Mwenyezi Mungu ajua hayo wanayojaribu kuyaficha ficha, waliowabeba kwenye chombo ambacho ni moyo wao. Mwenyezi Mungu ajua yote, mipango yao, vurugu lao, kutokubali kwao Uislamu, pamoja na kuwa wajua ni haki, yote wanaoyafanya wao Mungu ayajua. Fabashirhum biadhabin alim, aambiwa wape bishara kuwa hao watapata adhabu iliyokuwa kali isomalizika. Mwisho Mwenyezi Mungu aya mwisho atuambia katika sura ya leo, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihati, wakafanya na mema, lahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo. Waamilu salihati, wakafanya amali ambazo kwamba amali zile ni za kusilihi, mema yenye kusilihi. Mema yenye kusilihi vipi? Sio hapa pana msikiti, pale mbele ukajenga msikiti, lile sio katika yale mema yenye kusilihi. Mema yenye kusilihi ukajenga msikiti sehemu watu wana shida ya msikiti. Ukienda sehemu shamba watu msikiti uko mbali, ni masafa mingi, ndio amilu salihat, yale mema yenye kusilihi. Maji yamejaa mtaani, kisha wewe ndio kujenga zisima hapo hapo mtaa huo, wajaza zisima. Mema yenye kusilihi, tafuta sehemu watu wana shida ya maji, wapelekee zisima, wa hakadha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu wa rasuluhu a'lam. Leo tumemaliza tafsiri ya sura yetu kwa siku ya Jumapili. Ilikuwa tumekusudia Jumapili na Jumatatu tutazungumza masala ya Lailatul Qadri na Zakatul Fitri, Jumapili na Jumatatu. Jumanne tutamaliza kama kawaida yetu na dua ya kurahamu wazee na kujiombea sisi, ndio itakuwa siku ya kufunga darasa, kwa sababu Jumapili itakuwa ni mwezi 25 Ramadhani, Jumatatu mwezi 26 ndio tutamalizia kwa darasa. Jumanne mwezi 27 tutamalizia kwa dua. Huwa kawaida sisi huishia kwenye mwezi 27 kila mwaka. Hata mwaka jana tuliishia hivyo kwenye mwezi 27. Kwa mwezi 27 ndio itakuwa dua. Sasa kwa kuwa tushamaliza hii sura, je, kesho tutaigusa sura nyingine, tutaangalia au tushereheshe baadhi ya nukta katika hii sura tulioimaliza tulizoziata, manake darsa tubakisha kesho na Alhamis. Kwa hiyo tutaangalia kama kuna kingine cha ziada cha kuongezwa au tunaweza kuzungumza Lailatul Qadri, kisha baadaye Jumapili na Jumatatu tukazungumza mambo muhimu baada ya Ramadhani. Tukiendelea na somo letu la fiqhi, jana tulikoma katika mlango ambao kwamba unaozungumza yule mtu ambaye kwamba ni msafiri na mgonjwa, lau atapona. Mgonjwa amepona mchana wa Ramadhani, udhuru umeondoka. Msafiri akatangua ile safari yake, mathalan zile nyudhuru zao za safari na ugonjwa zikiondoka, je, wataruhusiwa kuendelea kula? Taambiwa la, wasiendelee tena kula, wajizuie, na siku ile watafanya nini? Watalipa. Kitu gani ambacho kwamba kinachomlazimu msafiri na mgonjwa wakati akiftari kisha ikaondoka ile udhuru wake? Yani kama ni ugonjwa ashapona, akala yule mgonjwa. Kama ni msafiri, udhuru wa safari umeondoka, ashakuwa ni mkazi wa ule mji alosafiria, ashakuwa sasa ni mwenyeji wa ule mji. Ule udhuru wa safari haihesabii tena ni musafiri, kama tulivyoeleza jana kwa idadi ya yale masiku anayokaa ya msafiri, amepitiliza. Sasa je, hukumu yake ni ikoje? Akala na udhuru umeondoka, fayustahabu lahum alimsaku, imependekezwa wajizuie an muftirat baqiyati dhalika alyawm, wala yajibu kama nassa ala dhalika fuqahauna rahimahumullah taala. Yani wamependekezewa kujizuia wasiendelee kula. Hal yajuzu alfitru liman ya'malu bil a'mali shaka, je, yafaa mtu kula anayefanya kazi ngumu? Kakhabaz wa amilu batun, kama wale wapika mikate ya mofa yale ya moto ile. Hii ni kwa watu wa zamani Waarabu sana sana, watu waliopika mikate ya sampuli hii, khabazu. Lakini kuna kazi ambazo zatia mashaka zaidi, ni ngumu zaidi. Kwa ufupi, azungumzia mwenye kula kwa ajili ya kazi ngumu.
Mtu atafanya kazi ngumu atakiwa afunge kama tulivyoeleza. Akiona amezidiwa, hana tena uwezo wa kutoboa ile siku na kazi lazima afanye, alishe watoto wake, basi ataruhusiwa kufanya nini? Ataruhusiwa kula. Je, huzingatiwa ile mitihani kuwa ni udhuru waruhusiwa mtu kula katika mchana wa Ramadhani? Mtihani mara nyingine huwa mgumu sana, mpaka mtu kichwa kikamuuma. Je, mtihani wahesabiwa ni katika judhuru za kuruhusiwa kula mchana wa Ramadhani? Haihesabiwi bwana, si katika adhar. La tu'tabaru limtihanatu almadrasiya waljamiiya udhran yubihu liftar, kwa sababu wanafunzi yuqaddimuna limtihan maa siyam min ghairi mashaqqa, wanafunzi hufanya mtihani bila kupata mashaka yoyote, yani bila kupata tabu. Hali lihtilamu fi nahari Ramadhan yuftir, je, kule kuota mchana wa Ramadhani kwafunguza? Bwana, mimi nimeota. Kuota kwenyewe nimeota na starehe na mwanamke fulani, kishtuka bwana, kweli bwana, nguo ziko mai mai chepe chepe, hukumu yangu ikoje? Ile funga yangu? Alihtilamu fi nahari Ramadhan la yubtilu siyam, haibatilishi funga sababu ni ndoto. Lakini ala almuhtalim, lakini yule aloota ni juu lake alightisal, kuoga, kaila tafutu swala, ili ile swala isifanye nini, simpite, kajitahirishe ili swala isifanye nini, simpite. Bwana mpelekwa kotini bwana. Siku moja shekhe aliwahi kuzungumza kule kwetu mji wa Lamu, sema nimezini na mke wa mtu na nimekula mchana wa Ramadhani, lakini funga nayo na madhambi ya zinaa sina. Ni mtu gani huyo? Akauliza. Basi lilisumbua watu ndani ya mji hilo kujibiwa, mpaka bwana mmoja alikuwa akili zake kama sio mzuri mzuri, ndo kaja akajibu, na jawabu alotoa akasema ni mtu aloota, ameota antembea na mke wa mtu, ameota nkula mchana Ramadhani. Almuhtalim, ndoto haina hukumiwi kwamba umefanya maasi. Tumefahamiana jamani. Hal yajuzu taakhiru ghusli aljanaba ila ma ba'da tului alfajri? Je, jamani, yafaa kuchelewa kuoga janaba mpaka baada ya jua kuchomoza la alfajiri? Inshallah hapa tutakuja kueleza kesho. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wa billahi tawfiq.